Epukana na maneno na ubishani ovyo. Kuna watu wanapenda kubishana, kuna watu wanapenda kuingia kwenye maneno yasiyofaa. Epukana na wivu, wivu uliobeba hila. Kwenye wivu kuna wivu mzuri, lakini kuna wivu mbaya, na mtu mwenye wivu mbaya huwezi kumwona mkilingana hali, mnaofanana hali, kama wote hamna fedha, hutajua huyu mtu ana wivu mbaya. Mtaona wote mko sawa, na anakupa ushauri mzuri na mnapeana ushauri mzuri, lakini ndani yake ana wivu mbaya, na huo wivu utaujua siku mmojawapo ya hao watu wanaopatana kwenye hali hiyo, mmoja akianza kupata fedha, akianza kupanda kiuchumi na akianza kupanda hata kihuduma vile vile, utaanza kusikia maneno yake yanabadilika, hayatakuwa yale maneno tena, anabadilisha. Hata ule ushauri aliyokushauri mzuri wa kwanza utapotea, ataanza kuongea maneno mabaya juu yako. No, hiyo usijali, usijali kuambiwa maneno hayo mabaya. Alichokiona kwako ni mafanikio.
Amen.
Anataka kuyapiga mafanikio yako kwa kusema vibaya wewe.
Amen.
Na ukiona anasema vibaya, ameona uchumi wako unainuka, ameona huduma yako inainuka. Watu wote ambao hawana huduma huwa mara nyingi wana maneno mengi na wana wivu mbaya uliobeba hila, wana hila. Na mtu mwenye hila huwa haendi, akienda ni hatua chache sana, lazima apoteane. Wewe kama umeshindwa kufika mahali alipo mwenzako, tulia. Lakini kama na wivu mzuri, mtie nguvu huyo mtu, mtie moyo wa kweli, mwambie songa mbele, Nimefurahia jambo lako.
Amen. Amen.
Mungu akuinue zaidi ya hapo.
Amen.
Unapomwambia namna hiyo, na wewe utainuliwa kwa jina la Yesu. Leo kuna watu wanabishana, wameona haitoshi, wanaingia mpaka mitandaoni kubishana. Na ni watu wa Mungu, wanaitwa watu wa Mungu. Maneno yote wanamwaga, wataongea, watabishana, watapigana vikumbo kwenye mitandao. Mimi nikianza kuangalia mara zote unapowasikiliza, sijawahi sikia mganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji wakibishana mitandaoni. Sijawahi sikia. Lakini nikifuatilia naona watumishi wa Mungu ndio wanaopigana vikumbo. Wewe unaenda kuwa mtumishi wa Mungu unayenitazama hapa, kwa jina la Yesu, Epukana na wivu na hila ili uende mbele.
Amen. Amen.
Na ili kuepukana nazo hizo hila, lazima uwe mtu mwenye hekima. Nyamaza, nyamaza. Ukiona huna la kusema, tulia. Nyamaza, wacha wanaoenda, subiri kesho yako na wewe. Ikifika kesho yako na utakwenda. Utamlaumu Mungu akubariki